Faida za kutumia nishati safi zinakwenda kwenye familia nzima, na zinakwenda kwenye familia nzima kwa sababu gani?
Ndiyo, nzima hiyo.
Yale magonjwa yanapoondoka kwenye familia, hata gharama za matibabu kwenye familia zinakuwa hakuna, na zinapokuwa hakuna, ina maana hata baba ananufaika.
Zinakuwa hamna, ndio. Ndio.
Lakini vile vile mazingira yetu tutaendelea kuyaweka kuwa salama, kwa sababu ukataji wa miti, uchomaji wa mkaa, tunaharibu mazingira, na tunapoharibu mazingira tunapata madhara mengi.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu muhimu katika ujenzi wa uchumi kama rasilimali muda.
Ndio.
Hapa nakwambia ingekuwa ni shughuli ya kuanza na kuni mpaka ukolee, mpaka ubandike chakula chako.
Hea hea Kutafuta mkaa Ukutane na mbichi sasa.
Sasa ndo njoo na mbichi wakati wa mbalimbali tulionayo.
Inakuwa
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa sababu tumesema nishati hii inaweza kuwa gesi, inaweza kuwa umeme, inaweza kuwa mkaa ambao umeboreshwa na vitu vya namna hiyo.
Yes, yeah.
Na kwa kupitia Wizara ya Nishati sasa hivi umeme umeshafika mpaka vijijini.
Ndio.
Kwa hiyo kazi kubwa ni kuendelea kuhamasisha ubunifu wa utengenezaji wa majiko yanayotumia umeme kidogo, lakini yakaweza kupika chakula kile na kikaiva vizuri.
Na kikaiva vizuri kabisa.
Na tukifikia hatua hiyo, hata mama wa kijijini kabisa kule Peramiho atakuwa na uwezo wa kununua jiko la umeme kwa bei ambayo inawezekanika na akatumia umeme, na wala sio lazima gesi tu, kwa sababu umeme umeshafika mpaka vijijini.
Ndio.
Na tukipata majiko hayo bunifu yanayotumia umeme kidogo, kwa hiyo mwanamke mahali popote Tanzania anaweza kutumia.
Ndio. Atakuwa
Lakini gesi kama hivi tunaosema, na sasa hivi tumeona hawa wenzetu makampuni ambayo yana uwezo wa kusambaza majiko haya ya nishati safi wameweza kufika mpaka maeneo ya vijijini, wanaendelea kuhamasisha. Na niwashukuru haya makampuni Oryx na wengine kwa kuanzia wamethubutu hata kutoa haya majiko bure kwa kuanzia, ili watu waanze kupunguza gharama za kununua mtungi toka mwanzo na gesi, lakini kama mtu anapewa anaweza kuendelea.
Kuingia.
Kwa hiyo kuna mbinu na hatua mbalimbali ambazo serikali inazitumia kwa kushirikiana na wadau, na wadau ndio haya makampuni ambayo yanatengeneza hizo nishati ambazo ni safi na salama katika kupikia.
Zinaendelea. Safi kabisa, nikurudishe nyumbani. Chakula cha asili ni kipi ulikuwa unakipenda?
Napenda sana sana kula ugali na mlenda na dagaa.
Na dagaa. Kwa hiyo kwenye gesi pia ladha inakuwa tamu mambo yanakuwa mazuri, hakuna tofauti.
Hiyo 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 hiyo, Kabisa, kabisa.
Maana wengine wanasema cha gesi sijui kina akinogi, kinanoga pale pale.
Hapana, hapana, Kinakuwa kitamu hivyo hivyo, kwa sababu mapishi ni hayo hayo tu, kilichobadilika ni aina ya nishati.
Wacha. Ni aina ya nishati.
Kwa hiyo hala haina shida Na hata ukitaka kuchukua kupika hicho chakula, mimi nimezoea nyumbani, napenda sana kupika mlenda kwenye chungu.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukipika mlenda kwenye chungu kwenye jiko la gesi Inakaa chungu vizuri tu.
Na linakaa hapa chungu.
Kwa hiyo ukipika mlenda
Na kwenye chungu unanogaga.
Mlenda kwenye
Unanogaga.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.